Haleluya. Ni kama sijui ni mimi nimesimama mbali sana na nyinyi ama namna gani, maana hiyo amen yenu haifiki sana huku. Haleluya. Amen. Asanteni sana. Ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata mara tena kusimama mbele zenu ili tukaweze kuzungumzana neno la Mungu kama vile ambavyo ameweza kuniandaa katika siku ya leo. Kwa hivyo ni ombi langu kuwa utakuwa katika nafasi nzuri bila kutatizika kokote, ili tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja na Mungu akaweze kutunenea. Naamini ya kuwa Mungu anaponena na wewe ananena nami pia, sababu neno la Mungu ni upanga na ni upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo ninapotoa neno la Mungu na linakuja kwako, ninayo imani pia kuwa neno hilo linanifikia pia na kunihudumia. Tutakuwa tunajifundisha kuhusu wanawake na huduma ya kanisa. Women and the Church Ministry. Women and the Church Ministry. Kwa hivyo naomba tutembee pamoja. Wanawake ni watu ambao ni wa maana sana katika dunia hii na katika kila kikao na mahali popote ambapo utakutana watu wamekusanyika. Iwapo itakuwa mkusanyiko lakini bila wanawake, kuna mambo mengi na kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kutokea pale na zikawa kupata suluhu yake si jambo rahisi, kwa sababu kwanza wanawake wamebarikiwa na akili ambazo huwa zinawaza haraka kutafuta solution. Kama kitu hiki hakiendi, anaweza akachukua hatua ya haraka ya kuona na tufanye hivi ama tufanye hivi. Mungu amewabariki kwa njia zao za kipekee. Na vile vile wanaume kuna jinsi ambavyo wamebarikiwa, lakini kwa leo labda tutaweza kuwa tunazungumzia sana sana pande hii ya wanawake. Sijakuwa mimi personally kwa kukua kwangu nilikuwa nikiwa sana sana ninajua ya kuwa mwanamke kulingana na vile tulikuwa tunafundishwa kuwa mwanamke ni mtu ambaye ni chombo dhaifu na maneno kama yale, kulingana na vile tulikuwa tunasikiza tukisomewa neno nini na nini. Lakini ni kweli kuwa mwanamke pamoja na kuwa chombo dhaifu ako na ile strength yake, ako na ile strength yake. In other communities utapata mwanamke ni anahesabiwa pia na watoto. Kwa community zingine unapata mwanamke anahesabiwa pamoja na mali. Niko na mke, watoto watano na ng'ombe 17. Na utapata katika hiyo community watu, hiyo ndio, yani huo ndio mtazamo wao na wanafikiria hivyo. Kwa sababu ya kusoma na vile elimu inaendelea kuenea, wengine wanaanza kubadilisha huo mtazamo na wanaanza kuvalue wanawake pia. Na tunashukuru kwa ile. Kanisa la leo, ukitazama kanisa la leo utapata wengi ni wanawake. Hata hapa tukisema tusimame wanawake, wanaume tutapotelea umuhumu. Wanawake sema hapa wakisimame, wanaume tutazibwa hapo hapo tu. Lakini sema wanaume wasimame. Kwa hivyo majority utapata wanawake, na hii imekuja kiwango hata ikajulikana kufikia, utasikia hata kwa makanisa, utasikia ushauri wa kuwa ikiwa kuna hii project unataka iende, patia wanawake. Wana njia yao, kuna vile wataongeleshana. Hata zile chama ambazo zinaendelea huko mitaani ukipata moja ya wanaume ni Mungu saidia. Wanaume unatembea tembea, mkifika pale unasikia Mwanaume hawekewi pesa na mwingine. Hiyo inapigwa inapotelea mahali. Lakini utapata wamama, nilikuwa mimi nikikua niliona chama ilikuwa ya wamama, mama yangu alikuwa sehemu yake ilikuwa ya Aombe. Ilikuwa inaitwa hiyo bari ya Aombe, ambayo walikuwa wanatoa shilingi 5. Shilingi 5 tu kila mama, na wanapatia mmoja wao, na inazunguka inaenda mwaka mzima ikitembea. Mama akiwa anangojea, yeye alichukua namba ya Disemba na anangojea, na wanazunguka kwa uvumilivu, inatembea inatembea inatembea, inaenda kufika Disemba. Ikifika Disemba unasikia haya, tukutane tena. Tunakutana kwa nani? Mama fulani, pika chai, tuko kwako jioni hiyo. Wanachukua namba tena, wanaanza tena, wanatembea wanatembea. Nilijua kwa sababu wakati mwingine nilikuwa ninafungiwa na kitambaa, ninaambiwa peleka kwa fulani kama mama haendi. Neno la Mungu pia imezungumzia kuhusu wanawake kwa sehemu tofauti tofauti. Well, the scripture doesn't specify how many women disciples, wale wanawake ambao walikuwa wafuasi wa Yesu. Biblia haisemi bayana walikuwa kama wangapi, lakini kunao wanawake ambao walikuwa wengi. Marko anasema walikuwa wengi, they were many. Na hawa wengi, hii nambari ambao ni wengi yabakia kuwa haijulikani walikuwa ni kama wengi kufikia kiasi gani, lakini maandiko yanasema kuwa walikuwa wengi na walikuwa wanahudumu pamoja na Yesu. They were supporting Jesus' ministry silently, quietly and faithfully. Mark the two words. Quietly and faithfully. Na hii inaweza kuwa sababu moja ni kuwa pamoja na kuwa na nidhamu yao ya kutumika katika Wayahudi, wanawake hawakuwa wanapewa nafasi ya juu sana. Lakini hata bila kupewa nafasi ya juu sana na mamlaka, walikuwa chini kwa chini wanasapoti huduma ya Yesu. Najua mwanaume si sana sana kujua haja ya mwanaume mwenzake. Itagharimu neema ya juu sana mwanaume kutambua tatizo ama shida ambaye iko na mwanaume mwenzake. Lakini mama ataangalia hata mtoto wa mwenziwe, atamuangalia pale hivi vile anatembea, aone vile amembendi, hiyo sio ile walking style yake, ile tumbo iko na shida, yule mtoto ako na njaa. Ataangalia hata mzee tu akiwa ameketi, au mama wako hapa, akisimama hapa, labda huenda anaweza akatuanalyze hapa ni nani amekunywa breakfast na ni nani hajakunywa, tukiwa twaketi hapo tu. Mwanaume akisimama hapa anaona watu wote ni sawa na maisha inaendelea, lakini wamama wamebarikiwa na macho mengine ambayo ni ya ndani. Ukisoma katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 3, Luka 8 mstari wa 3, utaweza kuona kuwa kuna mwanamke pale ambaye anaitwa Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia. Walikuwa wanafanya nini? Wakimhudumia. Walikuwa wanamhudumia na nini? Walikuwa wanamhudumia na mali zao. These were women ambao walikuwa wamejitolea kusapoti huduma, lakini ile huduma hawakuwa wanasupport na labda kukusanya pesa kutoka pale na pale, lakini walikuwa wanamhudumia, wanasupport ile huduma ya Yesu kutoka kwa mifuko yao wenyewe. Kwenye kanisa ambalo nilikulia kulikuwa na challenge mmoja ambaye alikuwa anapenda kutamka hiyo sana.
Anasema wamama huwa tuna njia yetu ya kujipanga. Kwa hivyo wakati mmesema kuna wageni kanisani, kuna nini, mnaweza kufanya mambo hivi, na wanaangalia wanaona ile haijafika kiwango kile hitajika, na wanajiorganize wenyewe na wanachanga changa pesa kwenye mpangilio wao, na wana service hayo mahitaji na wanapokea wageni, na hiyo inaishia pale, na hautasikia wakielezea kuwa kuna chochote walifanya. Well, some of these women ambao walikuwa pamoja na Yesu, nasema moja ni kama Martha, kuna mwingine anaitwa Mary. Ukisoma pia katika Luka, hawa wamama kuna mmoja ambaye anaitwa Martha, kuna mwingine anaitwa Mary, kuna mwingine anaitwa the mother of the Zebedee sons. We have Mary Magdalene, we have Joanna, we have the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna. Hawa ni wamama ambao wameweza kutajwa, ambao walikuwa wamama ambao walikuwa wa karibu sana kwenye ile huduma ya Yesu ambayo alikuwa anaifanya. Ukiangalia katika Luka 22 mstari wa 23 mstari wa 27, pia tunaona ya kuwa kunao wamama wengine ambao walimfuata Yesu hata ule wakati ambapo waliweza kuwa arrested, na hao waliweza kuwa kwa karibu wakiangalia, walikuwa wanaangalia ile msururu vile ilikuwa inaenda, wakati wale waume wengine ambao walikuwa pamoja naye waliweza kurudi nyuma na wakaweza kuongopa kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka pale, na wakaona wanaweza kuwa arrested, wanaweza akahusishwa katika kushikwa kwa Yesu pia, na wakaona warudi nyuma na wakaweza kujiondoa. Lakini wamama hawakurudi nyuma, walikuwa pale wakifuatilia hadi wakaweze kuona jinsi ambavyo itakuwa na Yesu ambaye wamekuwa wakitembea na yeye siku kwenda nyingine katika huduma zake wakati alipokuwa anafanya kazi yake ya huduma wakiwa wamesimama nyuma yake. Wakati hii ilipokwisha, wakati mambo hayo yalipokwisha na Yesu akatolewa kutoka kwenye msalaba, pia kunao wale wa mama ambao waliweza kufuata Yusufu wa Arimathia, na walikuwa wanatazama kwa karibu ili pia wafuatilie waone mahali mwili wa Yesu utaweza kuwekwa. And then walipokwenda pale na wakaona mahali mwili wa Yesu uliwekwa, walienda pia wakatayarisha manukato ambayo yalikuwa na harufu mzuri ili wakuje kuupaka mwili wa Yesu. Walikuwa wanaangalia, wanafuata kwa karibu, wakasema kila hatua wakitembea na wao, na wakasemezana, tutayarishe manukato tuupake mwili wa Yesu. Na hata wakati wa kufufuka tunaona wako pale wanashuhudia kufufuka kwake, na baada ya kushuhudia kufufuka kwake tunaona ya kuwa wanatoa habari kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini wakimaliza kutoa habari kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo, wale wanaume waliokuweko wakadoubt, wakawa na shaka kwa sababu wameletewa maneno na wamama. Ni kama wanaume mara nyingine tulikuwa na majaribio ya kutoamini maneno ya wamama. Mwanamke yeye ameenda akashuhudia, mwanaume hangekaribia pale, lakini wakati wanaume wameletewa ripoti wanasema hiyo si kweli, hatuwezi tukaiaminia, hatuwezi tukaiaminia. Na hivyo basi, wakati tuko hapa kwenye kanisa ama kwa mkusanyiko mwingine ambao unalo lengo la kueneza neno la Mungu, ni vizuri kuweza kuangazia na kuona ni mambo gani ambayo pia wanawake Wanaweza wakahusika nayo katika kanisa, ili pia naye mwanamke akaweze kujielewa na ajue kuwa kuna nafasi yake kwenye kanisa. Na jambo la kwanza la wanawake ambao wanaweza wakafanya, one of the roles of women in the church, one is to practice spiritual disciplines. Spiritual discipline ni nini? Kuna nidhamu ambazo ni za kiroho. Na hii inaenda pamoja na maombi, kufunga, kuabudu na kueneza neno la Mungu. That is among others. But for the four spiritual disciplines: prayer, fasting, worship and evangelism. Hizi ni nafasi ambazo wamama wanaweza wakazichukua ama wanastahili kuzichukua na kuzifanya kwa njia ambayo ni ya kipekee sana kwa ajili ya kusaidia kukua kwa kanisa. Wamama wanajulikana kuwa waombezi. Wamama wanajulikana kuwa waombezi. Tunanena kuhusu story ya Hana ambaye aliweza kuomba ili Mungu akampatie mtoto. Sijui wakati Hana anaomba apewe mtoto Samueli, sijui mume wake atuelezewi na yeye alikuwa anaomba maombi gani, ama alikuwa anasema Mungu akitaka anipatie ama asinipatie, watoto wanatoka kwa Mungu. Anaona yeye ana shughuli na hiyo mambo. Lakini mke wake Ana anajua kuwa nikimuita Mungu, Mungu anaweza akanipatia mtoto. Tuna mama mwingine hapo ambaye aliomba, ambaye anaitwa Esther, na akaweza kuomba na kusaidia jamii yote ya Wayahudi kuweza kukombolewa na wakakosa kuuliwa. Pia tuko na mama mwingine ambaye pia alikuwa muombezi na aliweza kuplay a very big role, ambaye anaitwa Debora. Hao ni wamama wa maombi, wa kufunga, kuomba, kuabudu. Pia tunasoma wimbo wa Debora baada ya kuweza kupatia Israeli ushindi wakati the judges walikuwa wamerudi nyuma, hawataki kukanyanga mstari wa mbele kuenda kupigania Israeli. Na Debora akachukua hiyo nafasi ya kwanza, akaenda ili akaweze kusaidia kuokoa Israeli, kwa maana Israeli walikuwa wameanguka kwa mikono ya adui yao na wanaume wako pale wameanza kurudi nyuma. Lakini mama akachukua nafasi ya kwanza na akaweza kutembea kwa ajili ya kukomboa taifa la Israeli. Ukisoma katika Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kuhudumu katika kuwaombea watakatifu. Tunastahili kuhusika katika maombi na kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. And so women are to champion prayer in the church. Kuna jambo lingine pia pamoja na hiyo ambayo ama katika hiyo ni sawa na kusema makuwa hata na accountability groups. Wamama ni wengi kanisani, lakini kuna umuhimu pia wa kujumuika kwa vikundi hata vidogo vidogo, ndio tusiwe na wamama ambao wanaweza wakaumia wakiwa katikati ya kanisa. Accountability groups in women pia ni muhimu sana. Jambo la pili, about roles of women in the church. They are also to serve as volunteers. Women are great at serving others and volunteering in the church.
Wanawake wako sawa kwa kujitolea kwa ajili ya kuhudumu kanisani. Ikitokea tuseme siku hii ya leo labda kuna chama, kuna jambo hili, kutakuwa na viongozi ambao watakutana kanisani, itakuwa rahisi sana kupata wamama ambao watakimbia na kushughulikia jambo lile, hata zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukapata waume. And so hii ni huduma ambayo ni ya kipekee and it's a role. Ni wajibu ambao unastahili kuwa umefunguka ama umefunguliwa kabisa kwa ajili ya wamama ili kuweza kuhudumu kati ka kanisa na kati ka madhabahu kwa njia ya kujitolea. Unaweza ukasoma katika Petro wa kwanza 4, mstari ni wa 10. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Wakati tunapojitolea in volunteering, hata tutaweza kupata ushers ambao ni wamama watasaidia wakiwa ushers kwenye kanisa. Tutaweza kupata hata walimu wa Sunday school ambao ni wamama ambao watatusaidia kwa kulea watoto katika kanisa. Tutaweza kupata kwenye vitengo tofauti tofauti, na ni vizuri ukiwa pale kama mama ukajiulize, ama hata kama mwanamke ukajiulize, Mungu ameweka karama gani ndani yako ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhudumia wengine hapa kanisani. La tatu, the third role is to be inviting and inclusive. Wawe watu wa kukaribisha na kuwapokea wengine. Unaweza ukasoma katika Waebrania, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 2, inasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Na hiyo inatuhitaji hata sisi kama wanaume pia kusimama na wamama. Kusimama na wamama kwa njia gani? Ya kuwa mama hata pale kwa nyumba atakuwa huru wakati anakaribisha wageni, wakati anapokea wageni, wakati anatumia vile ambavyo vipo, ile hela ambayo umeiacha kwa ajili ya mama kutumia pale, ile sukari ambayo iko pale, kile chakula ambacho kiko pale. Hiyo ni sawa na kusema ya kuwa kama wanaume pia tunawafungulia wamama, tunawafadhili na tunawapatia uhuru wa kuweza kufanya yale mambo ambayo yanahusika na kupokea wageni na kushughulikia mambo mbalimbali pale kwa nyumba, ya kuwa hatujawakazia kiasi ya kwamba tunatembea na funguo ya store ya chakula ikiwa kwa mfuko. Ni kama tunakuja kufanya audit ya sukari zilikuwa ngapi hapa, na nilinunua sukari ya kilo jana na leo sukari imeisha. Kama wanaume tusiwe wanaume wa kiwango kile, tuwaruhusu wamama na tujue huduma ya kupokea wageni ni yao, huduma ya ukarimu ni yao. Mama hata anaweza akakujiwa na mwingine na akaona yeye ni muhitaji. Na ile sukari ambayo ulikuwa unasikia umeleta shopping ya kilo 5, kilo 1 ukapata imeenda, na ukicheza ya pili utapata imeenda. Na si eti kwa kuwa mama hajui budget, lakini ana moyo wa huruma na angependa kuhudumia yule mwingine kwa sababu ameona yeye ni muhitaji. Vivyo hivyo hata katika kanisa hii tunajihubiria, mimi nikiwa na wazee wenzangu na sasa wale wa chama. Unaweza kupata hata wakati kuna wageni, tunakaribisha wageni, labda kuna wageni wanatoka kwa DCC ama wanatoka wapi na wanaingia kanisani. Unapata kama ni budget ya chakula imefinywa kiasi ya kwamba wamama wanahesabu, wanahesabu, wanasema ama tukose kuweka carrot.
Ama tuondoe chai. Wanapigana pale wenyewe na mawazo waking'ang'ana. Lakini kama sisi pia tutaweza kuelewa wamama na kujua ya kuwa wao wana nafasi kubwa, hata kanisa linaweza likaanza kujaa washiriki kwa sababu ya kuwa wamama wamesimama katika department ya kuwakaribisha wageni na kuwashughulikia. Na tukiwapokea wageni, at least anapata chupa ya maji, na pale hata mwili wa Kristo unaendelea kujengwa na kukua kwa njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wamama na huduma yao. Mama tu, mama anaweza akakufanya ujisikie hata ukikaribishwa na mzee mwenzako kwa mboma, mama anaweza akakufanya ujisikie uko huru ama hauko huru, aidha kwa maneno yake ama pasipo na maneno, hata kwa jicho tu. Unaweza ukaangalia jicho la mama ukaharakisha ule ugeni wako kwa haraka, kwa sababu umeona hapa ewa ni kama si sawa. Wamama wako na vipawa vyote, wana vipawa vyote, wana vipawa vyote. Unaweza kuanza kusikia kama ni umbwa akipita anangongwa na sufuria, kama ni hii, kama ni vikombe zinaanza kupangwa, kikombe inawekelewa kwa meza mpaka unasikia inalia. Ukisikia hivyo unajua hapo kuna hatari sasa imeanza kutokea. Lakini mama akiwa amechukua moyo wa kupokea wageni na kuwakaribisha, hayo yatakuwa ni maisha mazuri, boma itakuwa ya amani, kanisa itaweza kukua. Na tunamkumbuka mama ambaye alikuwa anaitwa Dorkasi na huduma yake. Jambo la nne kuhusu wamama ni kusoma neno la Mungu. Study the word of God. Wakati nilikuwa naongea kuhusu the practice of spiritual discipline, nimetaja kitu ya accountability groups. Watu ambao ni wamama ambao wana ushirika wa karibu, wamama wengine pale wana ushirika wa karibu na wanaweza wakasaidiana kusoma neno la Mungu. It is very important for every Christian to know, to understand the Bible, to know the Bible. A study shows that in commitment to family and faith and career and even community, mothers are the best. Mwanamke ndiye mtu ambaye anaweza akakazana, ukapata kama ni mambo ya career yake anaiperform vizuri, inaenda. Mambo ya family, there is no gap. Mambo ambayo ni ya kanisa, there is no gap. Ukiingia hata ukienda kwa community, utapata kwa community there is no gap. Anaweza akajispread kila mahali na kazi ikawa inaendelea kufanyika. Na kwa sababu hiyo, wamama wengi ndio huwa wako nafasi ya kwanza. A study shows that 63%, asilimia 63 ya ule uombezi ambao huwa unafanywa juu ya watoto wetu ambao Mungu ametubarikia nao, huo uombezi unatwaliwa na wamama. Women 63%, asilimia 63 utapata wamejitolea kwa ajili ya kuombea hata familia zao, kuombea watoto wao. Hata tukitangaza maombi hapa Friday, wewe kuja tu polepole na uje, kuja tu kama we ni mwanaume Friday kuja, hata kama ukuji maombi, huo unakuja kuhesabu utapata wamama wangapi katika hiyo maombi. Kuja tu hesabu, na ukimaliza kuhesabu maybe ungojee tumalize maombi na tuende sote pamoja nyumbani. Hello? Wangapi watakuja kuhesabu? In conversation about God, katika zile vikao ambao utapata watu wameketi wakizungumza kuhusu neno la Mungu, wakizungumza kuhusu Mungu, utapata asilimia 70 wamama utapata wanakuanga na nafasi na platforms za kuongea mambo ya Mungu. Na hivyo ndio kuna umuhimu wa kujifundisha neno la Mungu, ndio wakaweza kufundisha wengine. Asilimia 71 ya wamama pia utawapata they are sharing about the Bible.
71% they are sharing about the Bible. Wanaongea maneno ya Mungu. Wanaume sisi mara nyingi tukiongea tutaongea uchumi na serikali, mambo hapa na pale hivi, lakini mara nyingi utapata wamama wameguzia kuhusu Biblia, wanaguzia kuhusu neno la Mungu. Na hivyo kama mama ni vizuri ukajua ya kwamba hata nafasi yako na watoto iko juu hata zaidi ya ile nafasi ambayo iko kwa baba. Wamama wanajuana sana na watoto, wanajuana, wanaanza kuwasiliana na wao wakiwa kwa tumbo, na hata wakati amezaliwa, wakati ananyonya, sijui kama umeangalia ile engo anakuwa akinyonya kidogo anainua macho, wanawasiliana, wanaongeleshana tu. Wewe mzee uko pale kando tu na gazeti yako. Hawa wamama wanajuana na hawa watoto wetu vizuri sana, na hivyo wako katika nafasi nzuri kutusaidia hata katika malezi ya watoto hata hapa kanisani. Haleluya. Mtoto ananyonyeshwa kwa miaka mingapi? Ama si miaka tena, miezi. Kwa huo wakati wote huwa kuna mawasiliano ambayo huwa yanaendelea katikati ya mama na mtoto. Naweza ukasoma katika Chronicles, Nyakati wa kwanza 16:11. Mtakeni Bwana Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Wanaume ambao mko hapa, labda kama sio mimi ambaye sijui kujipanga vizuri, mama akiwa anataka muombe kila siku hapo kwa nyumba, mnaweza mkaomba. Hata kama wewe kama bwana hauna nia, hata kama huna mpango, hata kama uko committed, kama mama atasema kwa hii nyumba tutakuwa tunaomba kila siku na hawa watoto kabla hatujaenda kulala, huyo mtoto hata kama ako kwa kitanda atachukuliwa pale na maombi itaendelea. Na waume, mwanaume unaweza ukataka maombi yafanyike na yakakosa kufanyika tu. Yatakosa kufanyika. Na maombi na kusoma neno la Mungu si vita, hautalazimisha, lakini environment yenyewe inaweza ikakaa hivi ikawa ni kama hairuhusu vizuri haya mambo ambayo unapangia yaendelee, na hivi ni kama hata watoto wamecheza sana na wamechoka leo, mambo yakawa hivi, na hata ni kama kesho wanaamka kuenda shule mapema, hakuna haja wacheleweshwe, na kukatokea sababu hivi zikakuwa in fact ni kama hizi sababu ni genuine. Lakini kama mama anataka maombi yafanyike kwa ile nyumba, hayo maombi nakwambia yatafanyika. Mipangilio itawekwa, mikakati itawekwa, hicho chakula kitatayarishwa kwa wakati, watoto hao wataoshwa na wapangwe kwa wakati, na chakula kitakuwa mezani, na baadaye kutafanywa maombi kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo wamama, tunawaomba mtusaidie upande huo. Haleluya wamama, saidia mahali huko, saidia kwa upande huo kuhakikisha family devotion inatembea vizuri. Namalizia, kunayo nafasi nyingine ambayo ni ya muhimu sana ya wamama, and that is nafasi ya evangelism. To evangelize, kutuma neno, ni nafasi kuu sana kwa wamama. The Great Commission ambayo tuliweza kupewa na Bwana wetu Yesu Kristo wakati alikuwa anatoka hapa duniani, haikupewa wanaume peke yake, bali pia hata na wamama. Tunajua the Great Commission in Matthew 28:19. Na hivyo basi ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi 2:22, ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Hapa kuna wamama ambao Tajika hapa ambao waliweza kuwa ni watu ambao wamejitolea sana katika huduma, na mmoja wao alikuwa anaitwa Euodia na Sintike ambaye wanazungumziwa na Paulo. Pia kuna mwingine ambaye anaitwa Phoebe. Phoebe pia aliweza kutumika sana, alitembea na Paulo katika mambo ya evangelism. Ni watu ambao hawaonekani sana kwa uwazi, lakini walijukumika sana katika kusaidia kuhubiri neno la Mungu. Unaweza ukasoma mambo ya Phoebe katika Warumi 16 mstari wa kwanza na wa pili. Na mkabidhi kwenu Phoebe ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Mstari wa tatu, nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Naweza kusema kwa kifupi ya kuwa tukianza kuanalyze na kuenda moja kwa moja tukitafuta kwa hali ambako wamama wametumika kwa kufanya huduma kubwa katika kanisa, hatuwezi tuka exhaust kwa wakati mmoja katika hii Biblia. Na hivyo namaliza kwa kusema nini? Wamama ni watu wa muhimu sana kwenye kanisa, na wamama wanastahili kutumika kwa njia ya kujitolea. Pamoja na kutumika kwa njia ya kujitolea, pia na watumike kwa njia ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa moja ambalo siwezi kutaja, liko mashariki ama magharibi, ambaye tulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa mzuri sana kwa kutusaidia katika mambo ya kanisa. Ukitaka watu waende camp, you could not, aungeita Samson asimame mbele. Hiyo camp anakupangia kila kitu, kukiwa na wageni anafanya budget na kila kitu, na anapanga wamama vizuri. A very nice lady katika mambo ya kuorganize na kila kitu. Lakini changamoto moja ambayo tulikuwa twaipata kwenye kanisa lile ilikuwa changamoto ya kuwa wakati mukiketi na mupangie kama wazee, mupange mambo, atawapatia idea, na ukikaa kama au comply na ile idea, atakukumbusha kitu, atakuambia na mkumbuke wamama ndio wengi hapa kanisani. Atakuambia hivyo, ata underline. Sasa hiyo ndio point yake, ndio point yake ya control. Atawakumbusha na mkumbuke kuwa wamama ndio wengi hapa kanisani. Underline that. Mkipanga hiyo mambo na hiyo mazungumzo sasa mnataka kuzungumza. Nasema nini? Ni vizuri kwa wamama kutumika na kwa unyenyekevu, in submission. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma itakimbia kwa haraka sana, na Yesu atasifiwa, watu wataokoka. Hata saa hii tukisema kila mshirika Jumapili ijayo aende akuje na mtu mwingine mmoja, I'm sure wamama ndio wataweza kuwa wameconvince watu wakajaa hapa. Ama tufanye hiyo practical, kila mtu hapa Jumapili aende alete mzee, kila mzee ulete mzee mmoja tu, kuanzia sasa mpaka Saturday uanze kuconvince mzee mmoja tu, ukuje naye hapa kanisani ambaye huwa hatuko na yeye, ukuje naye Jumapili ijayo, alafu tukuje tuone tuite wamama, ni wamama wangapi ambao ameleta mmoja, watuletee wao na wanaume, and then we try to assess. They are gifted in many ways. And so as men, let us continue to support them. And then also women, just keep your lane, Commit yourself na utumike, na nyumba yako itabarikiwa kupitia kwa ile huduma ambayo unaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. Tukiwa na chama ya wamama kanisani, tukiwa na chama ya wamama kanisani ambayo tulikuwa ambayo tumeagana iweze kuchanguliwa leo, hatutahitaji kuwa na kamati zingine ambazo sijui hii inaangalia, unapata hii inaangalia welfare sijui ya nani, ya watu ambao wengine ana mahitaji, ingine unasikia tunatengeneza kamati ya kuangalia welfare ya wachungaji, welfare sijui ya jikoni kutakulwa. Wamama wanatosha, wanatosha. Ni kazi yenu kuhudumu huko kote hivyo. Unapita ukifagia, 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 ukifagia hiyo fumbi yote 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 yote, na kazi inakuwa very well organized. Sababu tuko na mama yetu, siaje atuombee. Amen.
Tunaweza mshukuru Mungu tena kwa sababu ya mtumishi wake amenena nasi kwa njia ambayo inaeleweka. Basi Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa sababu ya neno ambalo ni la kutuelekeza na neno ambalo ni la baraka kwetu. Tutasimama tuweze kuomba kwa sababu ya neno, alafu tutaendelea. Najua kuna matoleo na mambo mengine. Tusimame. Ni asante Bwana, asante Yesu, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa mtumishi wako ambaye amenena nasi siku ya leo. Bwana, namnenea baraka zako, namnenea ushindi na ujasiri ambao unatoka kwako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neno hili kuhusu wanawake ambao walijitolea hata wakati wa Yesu Kristo hapa duniani. Wanawake walikuwa na nafasi ya kwanza kumsaidia Yesu katika huduma. Na ndivyo ilivyo hata siku ya leo kwamba wanawake tuko na nafasi kubwa ya kukutumikia na kufanya kazi ya Mungu, kusupport kazi ya Mungu. Hivyo tunaomba kwako Bwana ukaweze kutusaidia sisi wamama tunapowafundisha hata na wasichana wetu, tunapowafundisha hata wale wanawake wachanga kufanya kazi ya Mungu, tunaomba Bwana utusaidie, tupatie kunyenyekea na kutii neno lako Bwana, tupatie mwelekeo katika jina la Yesu. Bwana asante, maana umenena nasi kwamba utatupatia umoja, utatupatia ushirikiano tunapofanya kazi yako, maana tunajua mwisho wa yote kuna tabu, kuna taji kule juu mbinguni. Asante kwa sababu ya wazee pia wabariki wanapotusupport kama wanawake katika kazi ya huduma, maana kweli bila wao hatuwezi, hatuwezi bila wao. Wanapotumiwa na Mungu tunapata nguvu ya kuendelea na kazi yako inaendelea kukamilika. Asante Bwana, maana umesikia maombi yetu. Tunapoendelea na kukutolea na kumalizia ibada, Baba naomba utusaidie tunapotoa, tusitoe tu katika hali ya kawaida, utusaidie tutoe kama tunakushukuru kwa mema mengi ambao Bwana umetutendea. Tusaidie kutoa kwa sababu ya kusupport kazi yako ya huduma Bwana. Tusaidie katika matoleo yote Bwana, na ubariki hayo matoleo. Kuna sadaka, kuna mafungu na hata kuna sadaka za shukurani na matoleo mengine yote. Baba naomba ya kwamba ukajidhihirisha na ukatende kwa sababu wewe ni Mungu. Tunapoingia katika mifuko yetu na kukutolea Bwana, ukajitwalie sifa. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Tujitayarishe kwa sababu ya sadaka.